Wangu katibu wa chama aliniletea barua ya maombi kuwa wamekwama katika jengo lao, lakini bahati mbaya hakutaja ni eneo gani. Ukitaja Capri Point ni sehemu ya Uzunguni, ni sehemu ambayo katika Mwanza yani ndio sehemu ambayo imechangamka. Sasa mimi sikujua, ameniorodheshea vifaa vyote, na mimi hata leo nimemwambia kuwa nitapenda nikapaone. Wakasema kabidhi kwanza, nikamwambia hapana, vitu vyote nimeleta, lakini nataka nione. Lakini nimesikitika sana, nimeleta mbao naamini zitafaa, lakini nimeleta mabati ya kawaida. Mabati ya kawaida kwa hapa na Capri Point vinafanana, ndugu zangu? Hapana. Hayo mabati yapo, watu tutabadilisha, tutaleta mabati ya migongo mipana, kwa sababu hapa panauzika. Bahati nzuri mimi ni mfanyabiashara, hapa panauzika. Hii pamoja katibu anasema nyumba yake, lakini kinaweza kikawa kitega uchumi tena, kitega uchumi ambacho hakidodi, kwa sababu mtu ukimwambia kuna nyumba apartment, nyumba iko Capri Point, nani atashindwa kuja kukaa hapa?
Kabisa.
Kwa hiyo sasa kama tunategemea ni kitega uchumi, basi tuweke mabati ambayo yanafanana na majirani waliopo, isije ikawa sisi CCM tunapeleka vitu ambavyo havifanani, watu watasema hatuna mpangilio sawa sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, vitu vyote nimeleta, mabati, mbao size mbalimbali kama nilivyoorodheshewa. Nafikiri walisema mbao 4x4, mbao 500 na kitu. Yote orodha niliokuletewa nimeikamilisha na mbao zaidi ya 1000 na kitu kwenye gari na mabati, lakini mabati itabidi tubadilishe. Wakati wa mchakato wa mimi kuja huku, ndugu yangu mbunge wa jimbo hili, hili jimbo gani?
Nyamagana.
Nyamagana, alinipigia akaniomba, akasema, bwana, tuna changamoto na ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa ndugu yangu MNEC, wewe ndio MNEC namba moja.
Amina.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie tujenge ofisi za Nyamagana za kata. Akaniambia kuna kata 18. Na leo hii asubuhi nimeongea naye akaniambia katibu wangu yuko hapo. Pamoja na kuwa tumeongea kwenye simu, lakini simu haikutosha, akaja na barua ya maombi ya kumsaidia vifaa vya ujenzi. Na mimi bila hiana yoyote, kila kata katika kata 18 nitatoa mifuko 40 40 ya nyumbani.
Ndio.
Wakati ananiambia hayo maneno, alikuwepo mstahiki meya wa jiji la manispaa ya Ilemela.
Ndio.
Akaniambia, bwana, na mimi ninaomba, nina kata 19.
Ndio.
Na wewe ndio mwana wetu.
Ndio.
Uchungu wa mwana. Nikamwambia hivi, na wewe nitakupa mifuko 40 40 kila kata. Sasa na mimi bahati nzuri kule Ilemela nina magari, nina ujenzi, naendelea kujenga maeneo ya Malaika, nina tipa kule, kila kata nitatoa mchanga. Matipa yangu ni ya cubic mita 19. Naamini tripu mbili zitatosha kufyatua. Kwa hiyo nitatoa tripu mbili kwa kata 19. Hata zile za visiwani tutatafuta namna gani ya kufika kule. Jiji letu la Mwanza, mkoa wetu wa Mwanza, tunaumizwa sana na makundi. Kuna watu chungu mzima wanaipenda Mwanza, lakini wanashindwa kuja kusaidia Mwanza kwa sababu ya maneno ya sisi wana Mwanza. Mtu akitaka kufanya kitu atatengenezewa zengwe ili asifanye, wakati Mwanza ni ya kwetu wote.
Wewe kama umekuja kukaa Mwanza kwa kuishi, kwa kufanya chochote utakachokifanya, wewe ni mwana Mwanza, tembea kifua mbele.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.